Lakini wacha niwaulize Nairobi, Lang'ata, sasa niwaulize nyinyi, si nyinyi mtaniua na majina? Sasa mi nataka niwaulize, mulianza huko mkasema hustler, alafu mkasema survivor, sasa mkaenda ingine Zakayo, sasa nasikia mumefika Kasongo. Sasa hii majina mtaongeza mpaka itafika ngapi? Bado mtaongeza ingine ama hiyo imetosha? Akijiji muko na maneno. Sasa nyinyi mnataka hii majina yangu ikuwe ngapi? Mpaka ifike 10. Sasa nitaongeza William, Kipchirchir, Samoei, Ruto, Hustler, Survivor, Zakayo, Kasongo, sijui nani. Sasa hii majina anyway, sawa tu, tuendelee.
Hao vijana wanakupenda, wanakuita jina mingi kwa sababu wanakupenda. Na unajua umesahau moja, wamekuita El Chapo. Sasa wawachie hapo.
Nyinyi mnajua mimi nimesema na nimekubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. And I must say this for the record, that there is no community in Kenya that is visiting, and there is no community in Kenya that has been invited, and there is no community in Kenya that is a refugee. All communities in Kenya are in Kenya by God's design. And it is my responsibility and my duty as the leader in Kenya to work with all leaders, patriotic leaders. And I must say this, that Raila Odinga is the foremost patriotic leader that has decided that the unity of Kenya, the progress of our nation, the transformation of Kenya is very important to all of us. And I want to tell other leaders, let us join forces. All Kenyans, let us be patriotic to our nation. Let us work together, not for the benefit of leaders, not for purposes of elections, but for purposes of the transformation, the progress of our nation. Together, we can make sure that we have adequate food, transform our agriculture, have enough food for the citizens of the Republic of Kenya, and get rid of the shame of hunger in Kenya. Together, we can grow our economy. We can expand our infrastructure so that more young people can get jobs in Kenya and they can contribute meaningfully to the development of our nation. That we can have more to export, that we can have more to build our affordable housing program, our UHC program, so that every citizen can have an opportunity to be treated, and the cost of treatment is met by an insurance cover that is paid for by the government of Kenya and that is contributed by those who can afford, so that we can have a nation that all of us can be proud of. Jameni, watu wa Lang'ata, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tuungane, tushirikiane, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi, tuondoe migawanyiko, tusimame pamoja ndio Kenya iweze kusonga mbele. Lang'ata, mnakubaliana na mimi jameni? Mimi nilifika hapa kama miaka 3 iliyopita na nilikuja kuanzisha ujenzi wa college hii. Mimi nafurahi ya kwamba leo tunakuja hapa kuifungua rasmi ili tupatie vijana wa Lang'ata, vijana wa Kenya, vijana wa Nairobi nafasi ya kujifunza hapa ufundi, teknolojia, taaluma zingine zote, Ndio waweze kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Lang'ata hoye! Lang'ata hoye! Mimi nataka niwaambie hivi, huyu mbunge wenu Mheshimiwa Jalash vile amepanga mambo hapa, mimi nimekuja kufungua hii college na mimi nataka niwahakikishie, nimekuja na principal secretary wa mambo ya TVET. Hii college inahitaji equipment, na mimi nataka niwahakikishie hiyo equipment kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumewapatia equipment ya milioni 70 kwa hii college yenu, ndio vijana wa hapa waweze kufanya training, waweze kupata taaluma, waweze kupata masomo ya teknolojia na taaluma zingine, ndio watusaidie kuchangia kupeleka Kenya mbele. Kwa mapenzi ya Mungu, hii Lang'ata hii Kibra hii tunaona leo ni slum, hii tutaibadilisha kwa miaka 10 ama 15, hakutakuwa na slum tena hapa. Hapa kutakuwa ni mahali ambapo ni estate, mahali wananchi wanaishi, mahali kuna maji, kuna stima, kuna vyoo, kuna usafi na mahali ambapo inatoshana na makao ya wananchi katika city ya Nairobi. Hapa tunajenga nyumba 15,000 na hizi nyumba zitajengwa na vijana wa hapa Lang'ata. Hakuna vijana watatoka sehemu ingine kuja kujenga hizi nyumba. Vijana wa Lang'ata, mko tayari ama mko tayari jameni? Hii manyumba tunajenga hii ni kubadilisha sura ya hii city ya Nairobi. Nairobi haiwezi kuendelea kuwa mahali ya takataka chafu ama sewage ama slums. Hii Nairobi ni capital city ya Kenya. We must transform the city of Nairobi so that it represents the face of the Republic of Kenya. Hii Lang'ata itawacha kuwa slum, Kibera itawacha kuwa slum, itakuwa estate kama sehemu zingine za Kenya. Leo nimekuja kuanzisha ujenzi wa affordable housing hapa. Mimi nataka niwaambie watu wa Lang'ata hivi, hii nyumba ni nyumba zenu. Ile rent unalipa pale ya shilingi 2,000 3,000, wewe utakuja kulipa hapa na nyumba itakuwa yako.